We are a small team, but a very lethal team, and the team that would deliver this country out of the bondage of William Ruto and the Kenya Kwanza regime. Na kwa hivyo sisi watu ya Kajiado tunajua wengi wenu mlikuwa ile mlengo ya ule mzee, lakini wale wachache waliobahatika kama Mheshimiwa Gogoyo na huyu governor to be hapa, tuliwahubiria injili ya kanisa, lakini ilikuwa ni injili ya false prophets, fake gospel, counterfeit. Tumekuja Bishop na Canon kutubu, kusema ya kwamba tulitumia jina la Yesu vibaya. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za watu wa Yuda, iliitwa Yuda. Bwana, kila uchawi ya kudanganya makanisa na kuwapumbaza tumetubu. Tunaomba hii Kenya Bwana ipate injili ya ukweli. Kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12 inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli. Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawasawa, mahali ile wanaambiwa ya kwamba wale watu ni wezi, watakufa, hawataki hiyo nafasi ya Biblia wanakata. Shetani ashindwe. Ukitaka kujua nchi iko na Mungu, sauti ya wanabii na watu ya kanisa inapewa heshima. Kama kuna regime inadharau kanisa ni hii. Na mchungaji mnaona anaenda kupewa hiyo pesa, unaona milioni 20. Ni yule ambaye amekubali ile mafuta fake ya kuenda kuambiwa ongea vile serikali inataka. Serikali ni ya Mungu na kila serikali iko juu ya mabega yake. Kwa hivyo mimi watu ya Kajiado niwaambie, don't look at us like we are small. We are big in number and the majority are the silent Kenyans who are watching what is happening in this country. William Ruto hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta ile mzee wa samaki. And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady Cate Waruguru. Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi? Hiyo harusi mlimiona? Harusi bila Mkikuyu. Na niseme hivyo mkiniita kabila hakuna shida. Harusi bila ile Mkikuyu aliweka kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia. Sisi ndio tuliweka William Ruto, mbinguni inajua na jehanamu inajua. Huyo mtu tulikataa mtoto wetu Karua, tukaweka yeye ndani. Alafu akatugeuka, imagine. Anatugeuka mchana peupe. Kwa hivyo Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Ambia wafuasi yako wale wamelipwa pesa watusi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mkule pesa na muondokee hiyo maneno. Ile kazi matusi Sudi ameshindwa kututusi, na hii mabloggers yao wameshindwa, na wale walimpeach Rigathi Gachagua walishindwa kufanya, haitafanywa na Raila Odinga na kikosi yake. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo mzee mkimuona muachana na yeye, sisi ndio dawa yake kule mlimani. Huyu rafiki yetu anaitwa Kasongo hapa Kajiado, mkimuona akileta pesa vile Mheshimiwa Rigathi anasema kula kwa tumbo, ukimalizanga ukiendanga uraino. Lakini hapana weka kwa mbuzi yako na ng'ombe yako. Ile ni pesa ya damu ya Gen Z. Ile ni pesa ya shi na sha. Ile ni pesa ya mafuta. Huyu mtu anatembea na wakora. Wale watu wanachinja watu Southern Sudan wako hapa na Kasongo anakula pale State House. Wale M23 wako kule Kongo wanakula na Kasongo hapa. Lakini akiona Rigathi, ati Rigathi yeye ni mtu mbaya, yeye ni mkabila na ni saitani, hawataki kumuona. Tutamtangaza ukweli wa mama watusikie, kwa sababu nyinyi wa mama mkiona hiyo meno ya huyo mzee mnaingia box na Waruguru akiwaongoza. Nimetubu. Nataka kuomba kina mama, hiyo mtu akisema anauza kuku, saa hii ako State House anauzanga kuku wapi? Mbona kiwanda ya kuku hijainuka? Hii mogoko ni mogoko fake, badia ti alikuwa anauza kuku. Mtu anaitwa William Ruto, anything he says, he is a liar and he has a disorder called narcissism. Ule mtu anakuambia hii asubuhi, jioni ashadanganya, ashasahau. Sahau. Ukimwona potea. Na ukiona jamaa mwanamke anafanana na yeye potea. Anakuambia asubuhi anakupenda, jioni ameambia Akinyi, ameambia Mora, ameambia mwingine, wewe unabaki kwa mataa ukilia. Si ni ukweli kanisa ya Mungu? Kwa hivyo Mungu awabariki, tushikilie hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walisema Rigathi ati yeye amekwisha. Wakasema Rigathi hana marafiki. Sasa Kalonzo Musyoka ako hapa bumper to bumper. Bishop, nikwambie hii Kitengela mkishona vile Governor Seki Governor to be. Hallelujah. Vile wameshona hapa na ngogoyo. Semeni amen. Hiyo mzee tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli? Si iko ile mtu mwingine ameweka pale State House anaitwa Kato, ni kukula na kunona. Hakuna kazi anafanya hapa. Ama nimedanganya? Si tuko kanisani, niseme nisiseme? Na tunasema durume ikinona tunapeleka kichinjio. Si ni ukweli? Kwa sababu huwezi kuwa wewe unakaa na rais pale, unakula vizuri na usaidii gavana ya Kajiado, usaidii wa bunge ya Kajiado. Hii watu yote ni fake na wanatafuta tumbo zao. Kwa hivyo mimi nikimalizia hiyo essence serikali. Kule Mount Kenya tumeshona kabisa. Tulisema kura yote ya Mlima Kenya kule na diaspora hapa, kwanza ya Mkikuyu, debe ya kwanza asubuhi. Milioni 6.5 tunataka tuipeleke 10. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Munyaka, muongezee kula milioni 2 hapo, ikuje milioni 8. Tunataka wakianza kule kwa ule rafiki yangu ule mzee, unajua ni besti yangu Rao. Wakiongeza na ya Mkalenjin. Wakalenjin kura ni milioni 2 na hata ijajaa kwa sababu Rift Valley ni cosmopolitan. Kwa hivyo yao hata tukiwaongezea mpaka wale wameongeza, tunaposema milioni ngapi? 2. Luo Nyanza tunaweka milioni ngapi? 2. Kisii walikwisha hama na Matiang'i, Onyonka na wale wazalendo wako kule, kama ile mrembo alikuwa hapa anasimama Women Rep Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka mjue ile harusi ilikuwa pale ni harusi ya tumbo, mchele, nyama, pilau. Wasiwasumbue kwa hesabu ya idadi ya numbers. Hawana numbers, numbers ziko na Wakenya walionyamaza, wanaouliza siku ya kiama ifike, tupeleke Kasongo nyumbani round 1. Na ile mwelekeo Kalonzo, Rigathi, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wazalendo wale wengine watatupatia, tutakuwa nyuma yao. Mungu awabariki na shole.